Naomba nitoe hotuba fupi ya salamu za pole kutoka Baraza la Kipentekoste Tanzania CPCT katika ibada maalum ya tarehe 9 Disemba ya 2023 Hanang' Manyara, siku hii ya leo. Wapendwa ndugu zangu, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya maafa yaliyotokea hapa mkoani Manyara na hususan katika halmashauri ya wilaya ya Hanang' ambayo ilisababishwa na mafuriko makubwa yaliyopelekea kuporomoka kwa tope kubwa na jingi, na tope hilo likiambatana na mawe makubwa mithili ya milima. Nimekwenda kule na nimechukua muda kutembelea maeneo haya. Yale mawe niliyoyaona yamenishangaza sana, na ile nguvu iliyoyaporomosha ni ya ajabu sana. Kwanza tumekuja kutoa pole na faraja kwa wafiwa, majeruhi na waathirika wote wa tukio hili. Ndugu zangu, poleni sana. Pili, tumekuja kujionea hali halisi ili kushirikiana nanyi kuvuka kwenye wakati huu mgumu sana unaotukabili. Na tatu, tumekuja kuhakikisha Baraza la Makanisa ya Kipentekoste linasimama bega kwa bega na ninyi nyote kuhakikisha mahitaji muhimu ya kiroho na ya kibinadamu yanapatikana. Baraza la Makanisa ya Kipentekoste CPCT kipekee sana tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vitengo na taasisi zake zote, ambapo wamefanya kazi kubwa kuokoa wahanga au waathirika wa mafuriko haya kwa kufanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Tunatambua sana pia juhudi za serikali yetu katika kurejesha hali ya maeneo yaliyoathirika ili maeneo hayo yote yarudi kwenye hali ya kawaida. Aidha, CPCT, Baraza la Makanisa yote ya Kipentekoste hapa Tanzania, inampongeza kipekee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa uzito suala hili na kukatisha safari yake ya kikazi huko Umoja wa Falme za Kiarabu alikokuwa akihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, yani COP 28. CPCT inatambua na kupongeza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutaka majeruhi wote wa mafuriko haya walioko kwenye hospitali mbalimbali wapatiwe matibabu yote yanayostahili kwa gharama za serikali.
Pia tunampongeza kwa nia yake na nia ya serikali ya kupatiwa makazi ya muda wahanga wote ambao makazi yao yamesombwa na kuvitaka vitengo na taasisi zote za serikali kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hali inarejea katika hali ya kawaida katika maeneo yote yaliyoathirika na maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko haya. Hebu tuishukuru serikali na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa takwimu tulizo nazo mpaka hivi karibuni, janga hili limesababisha vifo vya wapendwa wetu wapatao 80 pamoja na kuathiri makazi na mifugo, ambapo kaya zilizoathirika ni 1150. Idadi ya watu walioathirika ni zaidi ya 21,000 na kuathiri zaidi wanawake na watoto, kuharibu mashamba takriban ekari 750. Maafa haya yameathiri mji wa Katesh, hususan vijiji vya Jorodomu, Ganana, Katesh, Dumbeta, Gendabi, Salijandu, Alukukash, Sebasi. Kwa uchache, sisi Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, yani CPCT, tunatoa pole nyingi kwa wote waliopoteza ndugu na jamaa zao wa karibu, wote walioathirika kiafya, wote waliokosa makazi, pamoja na wote ambao wameathirika kwa kuharibiwa kwa mali zao na miundombinu mbalimbali. Na sisi wanadamu tuna mipaka katika kufariji, lakini Mungu tunayemwabudu hana mipaka katika kufariji. Na huyo Mungu tunamwomba atande Manyara na Hanang' yote kama wingu linalofunika juu ya nchi. Wingu la faraja litande wilaya hii, wingu la amani litande wilaya hii, na kama maji yanavyojaza bahari, wingu la faraja lijaze wote walioathirika. CPCT baada ya kukaa na wachungaji wetu wote, makanisa yetu yote hapa katika vijiji hivi vyote, Mheshimiwa Waziri, na kuchukua audit ya kanisa baada ya kanisa, mpaka leo takwimu za washirika wetu wa kutoka baraza la CPCT ambao wamefariki dunia ni 53. Kasema ni 43. Ni 43 ndio waliofariki. Na ukiangalia mpaka sasa waliofariki ni 80 waliofariki na kupatikana, maana bado wengine wanatafuta. Sasa katika ukitoa 80 ukatoa 43, maana yake baraza hili la CPCT limepoteza wanachama zaidi ya nusu ya wote waliofariki. Na ndio maana tulisema hili baraza ni kubwa, na huu ni ushahidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka madhehebu wanachama, miongoni mwao ni familia za wachungaji wetu wawili, mmoja wa kanisa la FPCT na mwingine wa kanisa la TAG. Hawa wamepoteza watoto wao. Tunaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwasaidia angalau kwa sehemu wale walioathirika na maafa kwa kutoa msaada wa kibinadamu.
CPCT inaendelea kuwaombea wahanga wote wa mafuriko haya ili Mungu awape faraja, ustahimilivu, uponyaji na subira. Kwa kushirikiana na makanisa yote wanachama wa CPCT tutaendelea kuwahudumia wapendwa wetu wa Hanang' kiroho na kwa huduma mbalimbali za kibinadamu kwa kadiri ya neema ya Mungu. CPCT inatoa pole nyingi kwa waumini na wasio waumini wa madhehebu mbalimbali waliofiwa na watoto wao, wazazi waliofiwa na ndugu na jamaa mbalimbali katika janga hili. Tunamuomba Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaimarisha katika nafsi na roho zenu katika kipindi hiki kigumu. Vile vile tunatoa pole nyingi kwa viongozi mbalimbali wa dini zote hapa Katesh na wilaya ya Hanang' walioathirika na janga hili, aidha kwa kupoteza waumini wao au kwa uharibifu wa nyumba za ibada. Mungu awajalie hekima na kuwatia nguvu mnapoendelea kutoa huduma za kiroho na kijamii kwa waumini wenu na wananchi wa Katesh kwa ujumla. Pia tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na wa kijamii wa Katesh na mkoa wa Manyara kwa ujumla katika ngazi zote. Mungu aendelee kuwawezesha kutimiza majukumu yenu kwa ujasiri na kwa kujitoa kama mnavyoendelea kufanya. Tunapenda pia kuyashukuru mashirika na taasisi mbalimbali za maendeleo na misaada ya kibinadamu za kimataifa na kitaifa kwa jinsi yalivyojitoa katika kutoa misaada mbalimbali kwa wepesi na weledi mkubwa. Mungu awabariki sana. Naomba niseme jambo hili kwa wananchi wote wa kanisa na kwa ujumla. Wakati kama huu ni wakati wa tahadhari. Serikali imetoa tahadhari ya mambo matatu. Kwanza, imetoa tahadhari ya hali ya hewa. Naomba sisi kama wananchi tuzingatie tahadhari hii. Lakini pili, imetoa tahadhari ya kiafya na kutoa maelekezo ya namna ya kujikinga na madhara ya kiafya. Naomba sisi wananchi tuzingatie tahadhari hii. Lakini pia serikali imetoa tahadhari ya ulinzi na usalama, na nimeona vyombo vimemwagwa kila mahali, nimewakuta wako hapa. Lakini tukumbuke mlinzi mkuu wa taifa ni mwananchi mwenyewe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Naomba sisi wote wana Manyara, wana Hanang' na wananchi kwa ujumla tuzingatie jambo hili. Sisi baraza tunaongeza tahadhari nyingine ambayo tunaitoa kwenu, na hii ni tahadhari ya kiroho. Maana wakati kama huu maswali mengi hujitokeza. Ni rahisi kumsahau Mungu na kuingia katika mambo ya kimila na kipagani, kutafuta majawabu na kutafuta ufumbuzi. Niwakumbushe, huu ndio wakati wa kumpenda na kumtafuta Mungu zaidi, ili neema yake iturejee na janga hili litusogeze karibu na Mungu na sio kutupeleka mbali na Mungu. Mfano wa pito gumu la Ayubu, hitimisho la mapito yake magumu ilikuwa ni hivi. Biblia inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1 na mstari wa 22. Pia napenda kutoa wito kwa sisi sote Na kwa waathirika na wananchi wote wa Hanang' na mkoa wa Manyara kutoa ushirikiano mkubwa na kutii maelekezo mbalimbali ya serikali yanayoendelea kutolewa juu ya jambo hili. Maana tatizo limetokea, kuna mambo mengi ya kufanya sasa na mambo mengi ya kufanya mbele ya safari. Sasa naomba sisi wananchi wote tutii na tutoe ushirikiano kwa maelekezo ya serikali. Siku ya leo tumekuja kufanya ibada hii maalum ya faraja kama maandiko matakatifu yanavyosema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Lakini pia kama maandiko yanavyosema kwamba tufurahi na wanaofurahi, lakini pia tulie na wanaolia. Pamoja na faraja hii ya kiroho, bado Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri na baadaye Mheshimiwa Mbunge kujua hasa CPCT tunaweza kuchangia kwenye eneo gani. Moja eneo tuliloelezwa ni eneo la vifaa vya ujenzi. Tunatambua dhamana kuu ya kushughulikia majanga katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni iko juu ya serikali. Hata hivyo, serikali imetoa wito kwamba sisi sote kwa umoja na kwa pamoja tushirikiane. Hivyo sisi kama baraza, Mheshimiwa Waziri, tumekuja kutoa, tunapenda kutoa ushirika wa mifuko 500 ya simenti. Hapa leo tumeweza kuja na mifuko 347. Na kabla ya kuisha mwezi huu tutakuja kukabidhi tena mifuko mingine iliyosalia 153. Na baada ya hotuba yako tutakwenda pale nje tukukabidhi hayo malori yaliyojaa hiyo mifuko, wewe utaelekeza yaende wapi. Mwisho, ndugu zangu, napenda kutamka Mungu wa faraja yote awafariji. Mungu wa faraja yote awatunze. Mungu wa faraja yote ahuishe mioyo yenu. Mungu wa faraja yote aweze kuwarejesha tena kwenye hali ya kawaida haraka na mapema. Mungu wa faraja yote awape amani na tulizo la moyo. Mungu ibariki Hanang', Mungu ibariki Manyara, Mungu ibariki CPCT na Mungu ibariki Tanzania. Nimeletwa na Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, mwenyekiti wa CPCT. Amen.